Masikini Lazaro. Lilikuwa linahisi natania hili. Mimi sina utani na watoto. Nikikwambia moto, moto kweli. Na kuteketeza sasa mjomba Nchumali. Na siondoki hapa hadi huu moto uzime, nihakikishe umebaki majivu tu. Mbona umezima ghafla? Nani ananipiga tena? We nani unataka kunipasua fuvu? Jitokeze! Huyu sio mjomba Nchumali bwana, kwa sababu mjomba Nchumali nimemteketeza hapa kwa macho yangu mawili. Ameteketea teke teke, yamebaki majivu tu. Wewe ni nani? Jitokeze! Koli ya ngoto, huyu anataka kunipasua fuvu. Anataka kunipasua fuvu nini huyu? Mbona simuelewi? Sio kwa midundiko hii anayonipiga. Wewe ni nani? Jitokeze. Kama ni umekuja kumsaidia mjomba Nchumali, umechelewa sana bwana mdogo. Umechelewa sana. Mjomba Nchumali nishamteketeza. Bwabwa wewe, nishamteketeza vibaya mno. Kofi la mlimbwende haliumi, kofi la mchumba hata siku moja haliumi. Kama unajikubali we kidume, jitokeze. Mtu ambaye umekuja kumsaidia nishamteketeza, nimekwambia. Na hauna kitu cha kunifanya. Wewe tena. Wewe tena. Wewe huyu nikimchekea chekea huyu atanipasua fuvu. Na sepa. Iyo. Tangu lini moto wa mabua ukakesha? Sunga mbisi hana uwezo wa kuniteketeza mimi kwa moto hata siku moja.
Haya, sema baba, nakusikiliza Kitundu. Ni kitu gani kimekuleta nyumbani kwangu?
Nimekuja kuhitimisha hali ya unyanyasaji na kugodolewa shingo mara kwa mara. Bi Kachala, niliondoka hapa pasipokuwa na hali yoyote ile ya kumalizana kindoa. Mimi nimekuletea talaka zako, tuachane.
Fala huyu mweusi kuku kishingo. Hivi wewe Kitundu, unajua umeniharibia maisha yangu kiasi gani? Unajua umeharibu stamina ya maisha yangu kiasi gani we baba? Umeondoka hapa nyumbani, sijakufukuza, umeondoka mwenyewe, mjinga mkubwa wewe. Umeondoka mwenyewe. Kibaya zaidi, umeondoka na dokumenti zangu. Badala sasa ya kunirejeshea kusema Bi Kachala, niliondoka na dokumenti zako, chukua hizi hapa, unaenda kumpa Shemtoi. Hivi unajua zile dokumenti zinaniendesha kiasi gani? Sijatulia toka siku ile hapa, nahangaika natafuta zile dokumenti sizipati. Leo hii unakuja eti nimekuletea talaka yako, ng'ang'ang'ang'ang'ang. Nikuchape kofi kwenye enka.
Ntie kofi, untie kofi tena kwenye enka Bi Kachala, unataka kuntia kilema we mama. Mimi mwenzako hapata kugeuka siwezi. Hebu naomba unielewe. Nimekuja kukuletea talaka zako. Alafu mimi niliondoka na begi langu ambalo lina nguo zangu. Sikujua kama mle mna karatasi zako. Kibaya zaidi, yule dogo Shemtoi alikuja kunitizama. Katika kunitizama akakutana na zile karatasi akaondoka nazo. Akasema zinamuhusu. Mimi sikutaka kumkatalia, lakini mimi sijampa kwa ridhaa yangu. Naomba Bi Kachala nikupatie talaka zako, tuachane.
Ishu ya kuachana mimi na wewe ni ngumu dogo. Kumbuka umekula vitu vyangu vingi sana. Kuanzia kwenye harusi, nimetumia pesa zangu nyingi kugharamia harusi. Nimetumia vitu vyangu, pesa zangu nyingi kuhakikisha wewe mwanaume unang'aa vizuri. Wewe ulikuwa hivyo wewe? Mimi si ndo nilikung'arisha wewe? Ulikuwa mweusi kama pua ya mbwa wewe, mshenzi mkubwa. Alafu unaniambia eti nimekuletea taraka. Kuachana mimi na wewe ni buu nabu, hatuachani. Hapa umeondoka tu, mimi nimekuacha uondoke kwa sababu na harakati zangu nyingine, lakini muda wowote mambo yangu yakiisha unarudi mjengoni.
Mjengoni mimi sirudi Bi Kachala. Talaka zako nimekuletea. Nimeleta talaka tuachane, na nikitoka kwenye hii nyumba hapa sasa hivi hutakuja kuniona tena, narejea hapa. Hii ndo mara yako ya mwisho kuniona nipo ndani ya nyumba yako.
Unajua unanichekesha sana Kitundu. Mimi siko tayari kupokea hizo talaka. Sitaki, sina haja ya talaka. Na mimi kukuacha wewe siwezi. Sitakuacha kamwe.
Bi Kachala bwana. Sasa mimi hizi talaka nazipeleka wapi?
Peleka ulikozitoa, mwambie aliyekupa hizo talaka kwamba niliyetaka kumwacha hataki kuachika, kang'ang'ania bodi. Halafu sikiliza nikwambie dogo. Sikiliza kwa makini Kitundu. Saizi niko na mambo mengi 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 sana yananikabiri. Sitaki ugomvi na wewe. Naomba uondoke, kakae huko unakokaa. Mimi nikimaliza mambo yangu nitakuja kukuchukua. Wewe ni bwana wangu, wewe ni mme wangu.
Lakini wewe si ulimpiga teke chula Bi Kachala. Na Waswahili wanasema hivi, ukimpiga teke chula mwendo unamuongeza, ongeza mwendo wa chula kwenye kupiga teke. Piga teke chula aondoke aende mwendo wa ngili mkia juu. Mimi naondoka zangu bwana. Mimi nimekuletea talaka zako Bi Kachala. Nime move on. Dada, hivi unajua kwamba unampigia mbuzi gitaa hapo? Unapoteza muda wako bure kuongea na huyo bwana. Hebu fanya maamuzi, kama unamfukuza mfukuze aondoke. Unajua tuna mambo mengi ya kufanya dada. Achana na huyu mwenda wazimu. Wewe mwenda wazimu, bibi yako aliyomzaa baba yako mshenzi mkubwa wewe tena ukome, umenifanya nigeuze shingo. Wewe ndio unanirahisishia mishipa ya shingo inafanya mazoezi. Wewe naomba uniache, naongea na dadako. Nimeleta talaka nimpe tuachane. Kwa nini analazimisha penzi? Mimi simtaki. Atakuja kuniua huyu mimi. Sister, hebu malizana naye bana aondoke. Mimi nina hasira ujue, naweza nikamlukia hapo nikampiga kichwa humo kwenye nka zake. Mimi sasa ni mwenda wazimu kuliko yeye. Hebu mwambie aondoke bana, anapoteza muda tu hapa bure. Dada, tuna mambo mengi ya kujadili ujue. Mwambie aondoke huyo.
Aha, kwa hiyo unanishauri vipi Matonya? Nipokee talaka au nimwambie aondoke hivyo hivyo kavukavu?
Pokea talaka, achana naye dada. Atakuhangaisha bure huyu mwanaume. Hana mpango wowote wa maisha. Atakupa nini huyu? Atakupa nini huyu? Tufunyweke hili. Hebu chukua talaka aondoke bwana. Chukua talaka zako, mimi niondoke Bi Kachala. Kwa kweli mimi nilichokifuata ni kuleta talaka tu. Sijafuata ugomvi. Kama ni kuwacheleweshea mambo yenu, mnajichelewesha wenyewe, sio mimi. Mngepokea hizi talaka mapema, mimi ningeenda zangu nyumbani.
Moyo unataka, moyo unagoma. Kweli nichukue talaka, niachane na Kitundu. Aisee, mimi kwa kweli kwa maono yangu nimegoma kuachia bodi.
Ko, hivi kumbe wewe Bi Kachala una kichaa? Mimi nakuita gawe mwenda wazimu.